Naam, ndugu yetu Juma Saidi anasema ikiwa talaka imeshindikana katika ngazi za dini, kuna taasisi zinatoa barua kwenda katika ngazi za mahakama za kiserikali. Mahakama hizo zinaamlia kuvunja ndoa. Je, kwa mujibu wa sheria ya dini ya Kiislamu inakubalika?
Kwanza sijajua kushindikana kwa talaka kuna kuwaje, lakini labda pengine inawezekana kwamba mume na mke wamekuwa hawana tena maelewano, na mume hataki kuacha, mke atakaachwe. Pengine ndio panapozungumzwa hapo juu ya kushindikana talaka, lakini talaka huwa haishindikani. Kinachotakiwa tu ni zile sababu. Sababu ziko wazi. Kama itakuwa huyu mke amedai talaka kwa sababu ya dhulma anayoipata kutoka kwa mume, labda kutelekezwa, ameachwa, hana matumizi, hana chochote, labda anadundwa kila siku, sasa amefikia wakati kwamba mimi sitaki tena. Katika vitu kama hivi ni kwamba viongozi wana uwezo kabisa wa kuivunja hii ndoa, sababu sababu za kufasikhi zipo. Mume ameraiwa, bwana wewe, kutokana na haya maisha unaoishi na huyu mke, basi wewe muache. Mume asema mimi usimwache bwana, mimi najua kuoa, sijui kuacha. Basi sasa kama wajua kuoa hujui kuacha, anaweza akaonywa, bwana, sasa huyu mke kwa kuwa bado wamtaka, nenda kaishi naye kwa masharti yafuatayo. Umeambiwa na Mwenyezi Mungu, imsakum bima'ruf au tasrihun biihsani. Kwa maarufu utakaoishi naye huyu mke, wema utakaoishi naye, hakikisha kwamba unampa chakula chake kila siku kinachohitajika. Hakikisha kwamba vile vyakula vyote ambavyo hujampa kule nyuma ni deni, utalilipa kwa namna ile ambayo utaweza. Hakikisha kwamba hunyanyui mkono na kumdunda huyu, yeye hataki kupigwa. Pamoja na kwamba tumeambiwa mke akiwa na shida aweza pigwa, lakini ni hatua ya mwisho sana. Mwenyezi Mungu anaposema wadhribuhunna, isikawa ni hoja ya kwamba mkeo hakupeleka maji ya kuoga bafuni basi ngumi. Isikawa ni hoja ya kwamba mke leo akwambia bwana, mimi sijisikii leo na hili tendo, mimi nimechoka leo, kwa hiyo bwana, naomba uniache nilale, tuangalie labda asubuhi au kesho. Kwambia mimi hapa ndo mume, ngumi. Apewe maelezo kama haya kwamba kaa naye kwa wema, wema unaotakiwa ni 1, 2, 3. Usipoyatekeleza haya, akirudi tena hapa, hii ndoa tunaivunja. Kwa ndoa hii itakuwa imevunjwa kama huyu bwana hatojirekebisha, ndoa itakuwa imevunjwa, wala hakuna haja ya kwenda pengine popote. Kwa hiyo talaka huwa haishindikani, labda tu kama imeonekana kwamba huyu mke anayedai talaka anaidai pasi na sababu za msingi, anapewa kila kitu, mahusiano mazuri, lakini pengine kaona mwingine aliyempenda zaidi kuliko huyu mume. Hapa sasa pengine paweza shindikana talaka iwapo viongozi watapotoa nasaha, bwana huyu hakutaki tena huyu mke, kwa nini usimwache tu bwana, wacha, hakutaki huyu, au labda wewe ajiholoi basi. Zitoke nasaha tu kama hivyo, ili hili jambo lifanyeje, liweze kumalizika kwa amani, wasije wakaishi watu wawili ambao hawana mafungamano mazuri. La sasa swali lililokuja ni kwamba je, hawa wanaopeleka huko kwa mahakamani wakaandika barua mambo yaende mahakamani, je, yafaa kufanya hivyo? Nadhani hili ni swala la kimazingira. Inawezekana kabisa kwamba huyu bwana kuacha hataki, lakini pia akiitwa ende kwa kadhi hataki, akiitwa ende kwa imamu wa msikiti hataki, ende kwa shekhe wa kata hataki kwenda kwa yoyote, wala hataki kikao cha suluhu. Nadhani hapo sasa mtu wa namna hii huyu Na pengine anaonekana ni mshari kwamba hata kama kadhi ataivunja ndoa, pengine aweza akaja na kisu pale ofisini. Ikionekana mtu wa namna hii, barua iandikwe iende mahakamani ili apelekwe kwa wenye nguvu wenzie inshallah. Wallahu aalam. Na kama hayako sawa, wenyewe makadhi wapo hapa wataweka vizuri inshallah, na hata sharifu pia kama haliko sawa inshallah, iko sawa inshallah. Na sisi.
Hapo mwishoni shekhe, kwamba.